Akaunti ya YouTube. Tupo na bibi yangu ametendewa muujiza mkubwa na Mungu.
Ino ndilonga kimona.
Na bibi yangu nitampa muda aongee kuhusu jinsi Mungu alichomtendea. Na mambo mengi Mungu amemtendea. Mimi amenipokea hapa nyumbani kwake. Nilikuwa nimekuja kwenye huduma, lakini kuna jambo Mungu amemtendea. Lakini namtukuza Mungu kupitia hilo. Alikuwa asikii, sasa anasikia. Masikio yake kulikuwa kuna kelele za kipepo kwenye masikio yake yalikuwa yanamfanya asisikie, hata unaweza kuongea kwa sauti kubwa asikusikie. Lakini tunamshukuru Mungu sasa ameombewa jana na leo Mungu amefanya kitu kikubwa kwake. Karibu bibi.
Asante, ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu aniombea mwana wa bene huyu,
Anasema namshukuru Mungu. Ndiyo. Oh, anasema mwana wa Vena ameombea, yani mtoto, yani mimi mtoto wa Mungu nimemuombea.
mwana wa Mungu
Na kweli mimi ni mtoto wa Mungu.
namuombea, aniombea sala hiki
Ndiyo bibi.
nimesikia bibi
Anasema na amesikia, masikio yake yalikuwa yanasumbua. Amesema ameenda kwenye makanisa mengi kuombewa, lakini yalikuwa bado hayafunguki. Lakini alipoombewa jana, kuna kelele zilikuwa zinapiga zinazama nzi, lakini
unaniombea, ndinashukuru.
ndio, lakini baada ya kuombewa nasikia kuachia, masikio yameachia. Hata saa hizi tulikuwa na mtoto wake mchungaji yuko hapa, alipoanza kuongea kwa sauti yake kubwa, nikasema hapana, hebu ongea naye kwa sauti ya chini uone, mpime kiasi chake. Akaanza kunielewa pia hata mimi nilivyoongea naye, na pia hata yeye pia amemuelewa. Sasa ni jambo la kumtukuza Mungu, sio kwamba tunajiproud kwamba sisi tunaweza kuliko. Ni Mungu wa mbinguni anaweza. Yesu Kristo wa Nazareti anaweza, pasipo kutumia maji wala chumvi za upako. Huo ni uganga. Ukitumia chumvi ni uganga, ukitumia mafuta ya upako ni uganga, ukitumia matakataka mamchanga na vitambaa vya upako, huo ni uchawi na uganga. Lakini Yesu Kristo anawezekana kuponya na kufungua. Maana eti bibi, wakati na kuombea nilikupa mchanga au nilikupa vitambaa?
Ulote ndikuelewa,
Nasema nilikupa vitambaa au nilikuombea tu? Nilikuombea tu au nilikupa kitu?
uniombea una umela wa uzima.
Ehe. Anasema sijajua mtumishi sima manake nini?
Umbele mzima
Uzima.
Aha.
Mm.
Kwamba sasa nilimuombea, nilipomuombea ukatokea uzima kwenye mwili wake.
Mm. Mm.
Sasa hilo tunamtukuza Mungu sana. Na niseme una magonjwa, una shida, una tabu na mateso, hakuna la kumshinda Yesu. Hakuna la kumshinda Roho Mtakatifu. Hakuna la kumshinda Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi. Unaposema Mungu sio Mungu tu, Mungu muumba mbingu na nchi. Tunaposema Yesu sio Yesu tu, makina Yesu wako wengi. Hata Itulike wapi na Kenya huko wapo, lakini tunasema Yesu Nazareti aliye hai. Na Roho Mtakatifu tulionaye anafanya mambo makuu. Bibi, karibu kwa neno moja pale watu wanakusikia.
ndinisikia.
Ndiyo, karibu kwa neno moja kama unashukuru, unasema asante, karibu.
Ninashukuru sana kwa upendo wako, kwa imani yako.
Ndiyo. Ndiyo. Anasema nashukuru kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya imani. Ndiyo.
Asante sana.
Hana lingine la kuzaidi kusema asanti. Yaani anamtukuza Mungu kwamba asante. Kumbe unapopokea wageni, sio unapokea tu wageni, unaweza kupokea na malaika pasipo kujua. Alipokea mgeni amenilaza, lakini kasikia asubuhi kumuombea. Nilivyomuombea Mungu amefanya kitu. Na hata leo nimemuombea asubuhi na yuko kwenye dozi ya maombi, niko hapa lakini sikuja kwa ajili yake. Mungu kumbe ameniunganisha katika ulimwengu wa roho kwa ajili yake. Bibi, Mungu akubariki sana.
Niongeze sana.
Mungu akutie nguvu, akuongezee miaka ya kuishi na akupe uzima wa kutosha.
Asante
Anasema asante.
sana
Amen bibi. Mungu akubariki.
sana.
Huyu bibi yangu ameokoka, wapendwa. Sio kwamba hajaokoka, ameokoka, anampenda Yesu na ana safari ya kwenda mbinguni. Hebu wapungie mikono hivi. Wapungie mikono hivi. Anapunga mikono kwa ajili ya kukuaga na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Wow, bibi yangu.
Bila kitu.
Nakupenda sana.